Pendwa, asubuhi ya leo sijui ni nini ambacho kinakufunga, sijui ambacho kimesimama mbele yako kinakuzuia. Ni magonjwa, ni shida, sijui ni nini, lakini wewe unajua ni nini ambayo imesimama mbele yako. Maandiko inaniambia ya kwamba palikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Bartimayo. Bartimayo alikuwa ni kipofu, au alikuwa hana uwezo wa kuona. Alikuwa anakaa kwa njia akiombaomba. Siku moja akasikia umati unapita, akasikia Yesu, Yesu, akapasa sauti, naye akaanza kuita Yesu, akaitana na sauti. Watu walimkataza, wakamwambia funga mdomo, unapiga kelele, lakini akazidi kupasa sauti, manake alijua ya kwamba siku yake imefika. Nawe mpendwa, ninakutangazia asubuhi ya leo ya kwamba siku yako imefika, siku yako ya kilio chako kusikika imefika. Ile ninakwambia usiwache kuitana, usiwache kumtumainia Bwana, usiwache kumungojea, zidi kumungojea. Bartimayo alimngojea miaka mingi pale kwa njia akiombaomba usaidizi, lakini siku yake ikafika, akapasa sauti, akaitana, Yesu mwana Nazareti, unirehemu. Watu walimupinga, wakamwambia unapiga kelele, nyamaza. Lakini Yesu akamwambia muiteni akuje, muleteni hapa. Wakamwendea, wakamuleta. Walipomleta, Yesu akamwambia unataka nikufanyie nini? Naye akasema, mwalimu wangu, ninataka nipate kuona. Asubuhi ya leo Yesu anapita karibu yako. Asubuhi ya leo, siku ni yako hii ya leo mpendwa, ninakutangazia siku ya leo Yesu anapita mahali huko. Yesu anaona shida zako. Asubuhi ya leo ninakutangazia ya kwamba siku yako imefika, siku yako ya kukombolewa imefika, siku yako ya kuponywa magonjwa. Walisema huwezi pona, daktari akasema huwezi pona, wakakukataza vya chakula, wakakwambia usikule hii, mara usikule hii. Siku yako leo imefika, siku yako imefika. Usichoke mpendwa. Bartimayo hakuchoka alipokuwa amekaa kwa njia hiyo miaka yote akingoja siku yake ifike, hakuwahi choka, alikaa pale na hakika siku yake ikafika. Manake aliposema anataka kuona tena, Yesu akamwambia enenda, ni kwa sababu imani yako imekuponya. Leo hii uko na imani mpendwa, asubuhi ya leo uko na imani ya kwamba Yesu anaenda kusikia kilio chako na anaenda kukujibu. Ninakutangazia mpendwa wangu, kama mtumishi wa Mungu, ninakuambia usichoke kuitana, usichoke kuitana. Ni kwa sababu siku yako imefika, siku ya kilio chako imefika mwisho. Hautalia tena mpendwa, ni kwa sababu Yesu anakujibu maombi yako.